Muungano wa Kitaifa wa Wauguzi unaishutumu Wizara ya Afya kwa kufadhaisha wauguzi nchini. Chama cha wauguzi nchini kinadai kuwa wizara hiyo haidumishi ukweli katika juhudi zake za kumaliza mgomo wa wafanyikazi wa afya. Muungano huo unasema uko tayari kwa mazungumzo na serikali ili kumaliza mgomo unaojiri, lakini katika mazingira ya uwazi.
Muungano wa Kitaifa wa Wauguzi unaapa kuendelea na mgomo ukidai kuwa mbinu za kisiri hazitawaadaa wanachama wake kurejea kazini. Muungano huo unanyoshea kidole cha lawama Wizara ya Afya kwa kutochukua hatua zinazohitajika kushughulikia maslahi yaliyowasilishwa na wanachama wake.
I want to tell the country that from the discussions that had already taken place, we were only 30 minutes away from striking a deal before Dr. Mokua and the Cabinet Secretary for Health scuttled everything.
Muungano huo unasema huko tayari kuanza mazungumzo na serikali ili kumaliza mgomo, lakini chini ya hakikisho la uaminifu kudumishwa.
We are asking the government to work with speed because we want to go back to work and serve our Kenyans as quickly as possible.
If the government can come on the table even tonight and address those two issues, then the other issues we can address administratively. We are ready to go back to work.
Muungano huo unadai wanachama wake wataanza kazi mara tu matakwa yao yatakaposhughulikiwa, wakidai kuwa hadi sasa nchi hii imepoteza wauguzi 34 kutokana na virusi vya korona.
We want the new year to start for Kenyans on a positive note, and we want this to be given to them by the government, by sitting with the nurses and other health workers who are out like clinical officers, so that we finish this issue.
In the middle of discussion, because we were to have a final meeting on 20th, Sunday last week. But on Friday, the cabinet secretary says no more discussions. Discussions have ended. Go back to work or we fire you.
Wakati huo huo, chama cha matabibu nchini kinalalamikia jinsi Wizara ya Afya na serikali za kaunti zinavyoshughulikia mgomo wa sasa. Katika taarifa, chama hicho kinadai kuwa huku kikiwa kimeshiriki katika mikutano yote ili kusuluhisha hali inayojiri, ni lazima ijulikane kuwa waajiri wamekuwa wakipuuza madai hayo na kukataa kukaa chini ili kuwafikia suluhu kuhusu mgomo huo.